Watu wengine 78 wanashukiwa kuwa wanachama wa genge la Confirm wa TZ na Mauki wamekamatwa na maafisa wa polisi kufuatia operesheni ya Jumanne usiku. Idadi ya waliokamatwa katika muda wa mwezi mmoja sasa imefikia watu 380, huku baadhi yao wakifunguliwa mashtaka ya kuhusika katika kupanga shughuli za uhalifu. Kiongozi wa genge la Mauki kwa jina Solomon Mburu ni pamoja na waliotiwa mbaroni na maafisa hao wa polisi. Polisi pia walinasa silaha tofauti zikiwemo panga, visu, mishale na hata bangi kutoka kwa wahalifu hao, ambapo wamelaumu sheria za mahakama kwa kukandamiza juhudi zao za kuwarejesha ushwari, wakieleza kwamba faini ndogo wanazotoa huwafanya washukiwa hao kurejea vijijini na kukandamiza wakazi. Wawakilishi wa wadi wa Nakuru wanasema wanalaumu polisi kwa utepetevu.
We are very keen on any officer working in government who will be isolated in the course of this operation and moving forward. We will be protecting these criminals who are terrorizing residents, those others that are brewing illicit brews, selling drugs.
We feel that there is laxity of insecurity in Nakuru. We feel that they are not doing their work. We ask the county commander, the county commissioner, to take up their work and do what they were brought to do here in Nakuru.
The commander, before you came, security was tight. So vuta socks bwana, wacha kulegea kazini, kwa sababu uliletwa hapa kwa sababu ilijulikana utaweza kufanya hii kazi.